Mark akajiweka vizuri, akajisogeza karibu kabisa na binti huyu, akawa anampigapiga mgongoni kama ishara ya kumbembeleza. Getruda aliinua shingo yake, akavuta kamasi ndani zilizokuwa zikimjia kwa sababu ya kilio, kisha akashusha pumzi na kuendelea.
Wakati huo nilikuwa kidato cha kwanza. Jumatatu saa 5 asubuhi nilimuona mjomba wangu akinifuata shuleni. Nikapigwa na mshangao, nikijiuliza kulikoni leo namuona mjomba hapa saa hizi. Wakati tunaondoka nilimuona wazi wazi mjomba akiwa na majonzi, japo nilipohoji hakunijibu. Ni kama alikuwa ananiambia utajionea mwenyewe tukifika nyumbani. Na nilipofika nilikuta umati mkubwa sana.
Bado una nafasi ya kupata simulizi hii ambayo tayari imefika sehemu ya 7. Simulizi inaitwa Deni la Kuzimu. Wasiliana na wasambazaji wa simulizi hii Mwenenu Media na Jarida la Simulizi kwa namba 0625995872. Kumbuka Mwenenu Media inapatikana kwenye ukurasa wa YouTube na Jarida la Simulizi unaweza kusoma hadithi za kusoma kwenye kurasa ya Facebook.